Waswahili wanasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi, na kichama tunasema CCM hoye, na wengine tunasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu watazamaji na ndugu wasikilizaji, ninaongea kwenu naitwa Nguvu Edward Chengula, katibu wa elimu, malezi na mazingira kupitia jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi hapa Iringa Manispaa ndani ya mkoa huu wa Iringa. Nasimama kwenu angalau kuweza kutoa maneno ya uelewa wa pamoja kwenye jumuiya hii ya wazazi, na huu ndio wajibu mkubwa nilionao niliopewa kama katibu wa elimu, pamoja na kuelimisha na kujengeana uwezo na kujengeana uelewa wa pamoja katika kutekeleza na kuimarisha na kuhakikisha kuwa jumuiya zetu za umoja wa wazazi zinakuwa imara na zinafanya kazi kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini kwa mujibu wa kanuni ya jumuiya ya wazazi pamoja na miongozo mingine ambayo jumuiya hii wazazi imepewa. Mbele yenu niko na vitabu kadhaa hapa. Unapokuwa mwanajumuiya ya wazazi, ili uweze kukamilika kuwa mwanajumuiya ya wazazi uliyeiva, ni lazima ukae katika misingi ya kikatiba, ukae katika misingi ya kikanuni na taratibu zingine ambazo zimewekwa na Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi, kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na kama kiongozi wa jumuiya ya wazazi, unapaswa mezani kwako au kila mara ama kila wakati uwe una ilani yako ya uchaguzi, kwa sababu wewe unatokana na Chama cha Mapinduzi. Kitabu hiki hakipaswi kukosekana maishani mwako, hakipaswi kukosekana nyumbani. Hiki ndicho kitabu pekee ambacho mwaka 2020 wakati Chama cha Mapinduzi kinaomba ridhaa ya kuongoza wananchi, kilitoa hiki kitabu na kuikabidhi serikali iweze kukifanyia kazi. Kwa hiyo wewe kama mwanachama cha Mapinduzi, kama mwanajumuiya, unatakiwa kuwa na ilani ili uone ni mambo gani yanapaswa kutekeleza katika kipindi cha miaka 5. Lakini yote katika yote, ni lazima pia uwe na kitu kinachoitwa katiba. Hauwezi kuwa kiongozi, hauwezi kuwa mwanachama ambaye haujui katiba yako. Hiki kitabu kinapaswa kuwa cha kwako, unapaswa kukisoma kila mara kama vile ambavyo waumini wa Mwenyezi Mungu wanavyoweza kusoma Biblia ama wanavyoweza kusoma Qur'ani katika maisha yake yote, ili uweze kuwa umeiva vizuri. Lakini pia kama mwanachama ama kama kiongozi unapaswa kuwa na kanuni ya wazazi. Hii kanuni ya wazazi imetokana na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Ukitazama katika kitabu katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 124 kifungu kile cha kwanza kinaeleza namna ambavyo hii jumuiya ya wazazi ambayo inatambulika kama Umoja wa Wazazi ilipatikanaje. Hebu niweze kusoma mahala hapo. Kichwa cha habari kinasema wazee wa jumuiya za wananchi, sehemu ya 4 ya kitabu hiki, ibara ile 124 na kifungu kidogo cha kwanza inasema Chama cha Mapinduzi kitakuwa na uhusiano na jumuiya mbalimbali za wananchi. Moja, kutakuwa na jumuiya za CCM ambazo kwa sasa ni Umoja wa Vijana unaotambulika kama UVCCM, Umoja wa Wanawake unaotambulika kama UWT na Umoja wa Wazazi alimaarufu kama Wazazi. Hivyo unapokusikia neno wazazi kwa mujibu wa katiba hii, wanake unataja juu ya habari ya Umoja wa Wazazi, kifupisho chake ni neno wazazi. Hivyo baada ya kuundwa hii jumuiya, ikaundiwa kanuni za uendeshaji wa jumuiya ya wazazi ama Umoja wa Wazazi Tanzania. Hiki ndicho kitabu ambacho wewe kama mwanajumuiya ya wazazi unapaswa kuwa nacho wakati wowote, kwa sababu hiyo ndio kanuni pekee inayomuongoza kila aliye mwanajumuiya ya wazazi nini anapaswa kufanya ndani ya jumuiya ya wazazi. Hivyo basi, ukiingia humu sasa kwenye hichi kitabu cha kanuni ya wazazi, uko wajibu wa mwanajumuiya, uko wajibu wa mwanaumoja wa wazazi Tanzania, upo wajibu wa mwanaumoja wa wazazi mikoani, upo wajibu wa umoja wa wazazi wilayani, upo wajibu wa umoja wa wazazi katani, upo wajibu wa umoja wa wazazi katika levo ya matawi. Umetajwa humu mwanachama wajibu wake, kiongozi wajibu wake, kutoka ngazi ya juu ya taifa mpaka ngazi ya tawi. Hivyo basi, leo naomba tushirikishane kwa pamoja juu ya kujengeana uelewa wa mambo matano yaliyotajwa kama sehemu ya wajibu wa mwanajumuiya ya wazazi, wajibu wa wanaumoja wa wazazi. Nasoma kama ifuatavyo. Jumuiya ya Umoja wa Wazazi imeundwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2022 sehemu ya 4 ibara ya 124 kifungu kidogo cha kwanza che. Kwa hiyo basi, jumuiya hii ikiwa ni chombo kinachoongozwa na Chama cha Mapinduzi na majukumu yake ni haya yafuatayo. Hapa naomba uzingatie. Kumbuka kule mwanzo nilikwambia kabisa, unaposikia neno wazazi unazungumza juu ya habari ya umoja wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi. Neno wazazi limesimama badala ya maneno hayo. Hivyo wajibu namba 1 wa umoja wa wazazi ni kuunganisha nguvu za wazazi wilayani, mkoani na katika taifa ili kutatua matatizo ya elimu ya sekondari na ufundi kwa njia ya kujitegemea. Huo ni wajibu namba 1. Kazi yake kuunganisha nguvu za wazazi. Na neno wazazi, nilikwambia unapozungumza neno wazazi unazungumza juu ya umoja wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi. Wajibu namba 2 ni kuwahamasisha wazazi na wananchi. Huu umoja wa wazazi una kazi sasa zaidi ya wazazi. Una kazi ya kuwahamasisha wazazi ambao ndio umoja wa wazazi wa Chama cha Mapinduzi, lakini una wajibu wa kuwahamasisha wananchi. Wananchi maana yake ni tafsiri kwamba wananchi wengine ambao si wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wengine ambao si wana umoja huu wa wazazi. Hiyo ni jukumu la umoja wa wazazi wa kuwahamasisha wazazi, kuwahamasisha wananchi kwa ujumla, ili waelewe zaidi umuhimu wa elimu kwa maendeleo ya binadamu na taifa, ili kuwawezesha kutoa mchango wao wa kuendeleza elimu ya awali, msingi, sekondari, ufundi, vyuo na vyuo vikuu. Hapo ndipo naposemaga Chama cha Mapinduzi hiki ni chama dume. Kiliona umuhimu sambamba kwamba kimegawa majukumu haya kwa serikali kufanya kazi, lakini kikaona jumuiya pekee inayoweza kufanya kazi hizi mbili za kuhamasisha wazazi wa jumuiya na wananchi, jumuiya pekee inaweza kufanya kazi hiyo ni jumuiya ya wazazi ama umoja wa wazazi, ndio wenye jukumu hilo. Wajibu namba 3 kwa mujibu wa kanuni hii ni kuwahusisha wazazi na kuwashirikisha wananchi kwa ujumla katika shughuli za malezi, utamaduni wa taifa na huduma za afya katika msingi wa kuendeleza mshikamano wa wazazi katika taifa. Naendelea kusema, unapozungumza wazazi unazungumza juu ya umoja wa wazazi wa CCM. Na hivyo nafanya kazi ya kuwahusisha wazazi na kuwashirikisha wananchi. Wako watu wawili. Unafanya kazi ya kuwahusisha wazazi, lakini unafanya kazi ya kuwashirikisha wananchi kwa ujumla. Huo ndio umoja wa wazazi wenye kazi hiyo. Ukija wajibu mwingine namba 4, kazi na wajibu wa jumuiya ama umoja huu wa wazazi ni kueleza. Hapa naomba kila mmoja azingatie. Ni kueleza, kufafanua na kusimamia. Eneo hili limeleta changamoto sana kwa watu. Mara kadhaa wanajumuiya wazazi wanaposimama mahala kwenye maeneo yao ya utawala, wanapoeleza, wanapofafanua na wanaposimamia, pamejenga sintofahamu nyingi, na wengine kudiriki kusema unaeleza wewe kama nani, unafafanua wewe kama nani, unasimamia wewe kama nani. Hii ni kanuni ya umoja wa wazazi, imewapa jukumu wana umoja wa wazazi kueleza, kufafanua na kusimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa sera ya malezi kwa watoto na vijana wa Tanzania, pamoja na kujishughulisha na maendeleo ya familia na taifa kwa ujumla. Mimi naomba tujenge uelewa pamoja, ndugu wanajumuiya kwa ujumla, maana nimepita katika maeneo mengi kwenye ziara zangu za kujengea uelewa. Watu wameingia baridi, hawawezi kusimama mbele akazungumza jambo la CCM, akazungumza jambo la malezi, akazungumza jambo la maadili, akazungumza swala la kiuchumi, akazungumza swala la biashara, kwa sababu hawajasoma vizuri maelezo ya mahala hapa. Nini wajibu wa mwanajumuiya? Nini wajibu wa mwanaumoja wa wazazi? Sasa zimetokea shoti nyingi sana. Mtu akisimama akazungumza, mtu akisimama akakemea, mtu akisimama akaonya, mtu akisimama akakataza. Umesema wewe kama nani? Jamani, hii ni kanuni ya wazazi iliyotokana na Chama cha Mapinduzi, imetokana na katiba hii. Katiba hii imeupa power, imeipa nguvu umoja wa wazazi. Na kazi hii hajapewa umoja vijana, na kazi hii hajapewa UWT. Waliopewa ni wazazi. Mzazi ni nani? Mzazi ni mtu yoyote. Ukisoma katika kanuni hii kwenye mwanachama, kwenye sehemu ya kwanza, mwanachama, raia yoyote wa Tanzania mwenye umri usiopungua miaka 18 anaweza kuomba kuwa mwanachama wa umoja wa wazazi iwapo atazikubali kanuni na taratibu za wazazi. Sasa ukishakuwa umeomba ukakubali kanuni na taratibu za wazazi, tayari wewe unatosha kuwa mzazi, unatosha kuwa mwana umoja wa wazazi. Sasa haya ninayosoma hapa ndiyo majukumu yako. Uwe na uwezo wa kueleza, uwe na uwezo wa kufafanua, uwe na uwezo wa kusimamia kwa ukamilifu utekelezaji wa sera ya malezi kwa watoto na vijana wa Tanzania. Wako watoto, wako vijana, imetajwa familia, wametajwa taifa kwa ujumla. Ni jukumu la umoja huu wa wazazi kufanya kazi hiyo. Sasa watu wengine wanasema, unajua wewe unatakiwa ueleze hii kwenye wazazi, mueleze kwenye jumuiya yako ndani. Sio hii jumuiya ya wazazi inafanya kazi na wana umoja wa wazazi kwenye chama, na inafanya kazi na wananchi wengine wote, inafanya kazi hii jumuiya. Wajibu wa mwisho na wajibu wa tano wa mwanachama wa umoja wa wazazi ni kuwahusisha wazazi na wananchi. Jamani, hebu tuelewe wote kwa pamoja. Hebu tufanye kazi kwa pamoja. Hebu tuelewane. Kuwahusisha wazazi na wananchi katika kutunza na kuendeleza mazingira kwa maendeleo ya familia na taifa kwa ujumla. Sasa utakuwa unaendeleza vipi? Utakuwa unaendeleza vipi mazingira? Utakuwa unaweza kuwahusisha vipi wananchi kama wewe huzungumzi, kama hauelezi, kama hauiti mikutano, Kama ukutani na wananchi kwenye platform zao, utaeleza wapi? Wako wazazi na wako wananchi. Ni jukumu la umoja wa wazazi kufanya hivyo. Kwa ndugu zangu, sisi ambao tumeshakuwa na umoja wa wazazi, sisi viongozi ambao tumepewa nafasi mbalimbali kwenye jumuiya ya wazazi, hebu tuwaambie watu kinaga ubaga, watu wafanye kazi toka level ya matawi kule matawini, kamati za utekelezaji, mwenyekiti, katibu, makatibu elimu na malezi na wajumbe wengine, nendeni mkafanya kazi, mkanene, mkaeleze, mkafafanue utekelezaji wa ilani, mkaeleze mambo kadha wa kadha yanayozungumzwa humu ambayo yanahusiana na masuala ya elimu, masuala yanayohusiana na malezi, masuala yanayohusiana na maadili, masuala yanayohusiana na uchumi, masuala yanayohusiana na mazingira. Ni jukumu la jumuiya ya wazazi kuzungumza wakati wowote, alimaarufu 24 hours. Mimi naamini kila mmoja akifanya wajibu wake, Hiki chama kitapendwa na kila unayemfahamu, kitapendwa mpaka na sisimizi. Na kama zikitokea kila mtu anapiga shoti, huyu anafanya, anapiga shoti, huyu anafanya, halafu watu wana nia nyingine kabisa. Umepewa nafasi ya kuwa kiongozi, nenda kafanye kazi. Tukiwa tunasikiliza mawimbi, huyu kwa nini, huyu kwa nini, ujue huyo ni shetani asiyekitakia mema Chama cha Mapinduzi. Ninaamini kwa sehemu kwa leo, kwa kushirikishana haya machache, kila mmoja sasa aliyepewa nafasi atasimama na ataenda kufanya kazi. Asante sana.